Safi sana MC Pete. Nashinda nikisahau hiyo jina sijui kwa nini. You're amazing, man. Keep at it, keep at it. Now, kind sir, story one was for you. From here, it's about to go down. You will be lucky if you take home 25%. But I know you're not by yourself. She's there. She will translate. Okay? We good? Awesome. Yeah, he's paid for VIP. 2 tickets. The least we can offer is a story at least. Mko tayari tuingie hood sasa? Acha katambe. Mami, you have a lot of work. Hey. But it's okay. It's a holiday. You have 2 days to do it. Okay. Wakurugenzi! Mame! Mkurugenzi Minisodes na kama kawa. Ningependa kuwaomba, kuwasisitiza na kuwakumbusha ya kwamba kuendelea kutizama vipindi vyangu kabla hamjabofya kile kidude cha subscription, mna risk kudipotiwa. Ushapata ya kutosha? Wakikudipota ujali, uko tu sawa. Wacha uingie ile Nairobi ukutane na vijana. Wajue umekuja na pesa ya Aussie, utafurahia. Okay. Wakurugenzi, mwaka ni 2006. Kuna kijana pale anaitwa Kevin, kijana mzuri, hana mambo mengi, hajawahi vunja sheria ya mtu tangu azaliwe. Kijana mwadilifu. Kevin amepata ripoti ya kwamba anahitajika mahali aende apatiwe down payment ya kazi ya printing ambayo anafaa afanye. Kevin ako super excited, anatoka nyumbani, anaingia pale mahali ameambiwa afike. Badala ya kukutana na mtu anampatia pesa, anakutana na bunduki 6 zinampoint kwa uso, kwa kichwa, kila mahali. Before he knows it, anawekwa hood ya black kwa kichwa, wap! Pingu nyuma, anaingizwa kwa Subaru, anawekwa katikati ya watu wawili. Teketeke mpaka kwa police station mahali hiyo hood haitolewi kwa uso, anakalishwa chini kwa floor. Kidogo anasikia sauti ya mbao ina scrape floor, then anapigwa mbao ya mgongo hapa katikati. Wa! Then hood inatolewa kwa kichwa, anapata askari amebonda sura mbaya. Anamuuliza, Gadhe, iko wapi bunduki ya serikali? Kula pause hapo kidogo. Nataka turudi nyuma, nyuma sana. Wadau, nataka turudi nyuma mpaka mida ya 1990s.
1990s mahali mimi niligrowia mtaa ya Kibra, pale vitu ni mbili. Kama wewe ni ndume, ukishafika umri ambayo unajiweza, unakuwa jangili. Na kama wewe ni mama, ukishafika umri ambayo unajiweza, unakuwa muuzaji na sio wa duka. That was the order of the day where I came from. Now, mida ya 1990s kuna kijana anaitwa Abra, kijana mdogo sana. Abra around 1995 ako miaka 8, 8 years old. But as other 8 year olds wanacheza huko nini nini, Abra ako kazi. Anafanya kazi gani? Mtoto wa miaka 8. Abra ni lookout wa wale wakora ambao wanaendaga wanafungua manyumba za watu, wanabeba vitu, wanaiba. Pale mtaa tunaita koto. Huku Australia mnaita breaking and entering. No, huko ni koto. In fact, koto ni the master key ambayo inatumiwa kufungua hizi milango, ndio zinaitagwa koto. So ukisikia nyumba yako imepigwa koto, usishinde hata ukienda kuangalia umeibiwa, zimeenda. Na ukipata wakora wako na time, walikuwa wanakupiga koto na wanakumopia nyumba. Unaingia unagundua yenyewe nimesafishwa. Yeah. Now, as wakora wanakusafisha, wako na mtoto wa miaka 8 pale, ye ndio lookout. Just in case mtu atokee anapiga nduru mbili tatu, kila mtu ana disperse. Lookout at age 8. By the time Abra was age 10, alikuwa ashajua kutengeneza koto yake. Amejua kuchonga kifunguo mpaka inakuwa design inaweza fungua vifuli nyingi. At age 10, where were you at age 10? Ona, Abra alikuwa sonara master key specialist at age 10. But this time si mwizi. Thrill ni kuingia kwa nyumba za watu aone mko na nini, alafu anatoka anaenda. It used to give him great joy. Anaingia anapata guy wako na DVD. This is amazing. The farthest angeenda ni angeingia tu jikoni alambe Blue Band na atoke. That was the farthest. But not for long. By the time Abra was age 12, hakuwa anaspare kitu. Alikuwa akiingia kwako, pole, unarudi shopping. Anabeba kubeba. Mtoto wa miaka 12, 12 years, alivuruga estate kwetu mpaka watu wakaita mkutano ya estate. This is too much. Tuna kijana wa 12 years anatunyima usingizi. Baba ya Caroline amenyongwa hapa akibeba maziwa na mkate. Abraham ananyonga mzazi. Unajua huyu ni mtoto amefika wapi? Amefika level ya kunyonga mzazi, ndio uende na maziwa na mkate. It was ridiculous. It was ridiculous. By the time Abraham was 14, tulikuwa village ilikuwa ime have enough of this guy, wakaamua yo, baba ya Abraham, huyu mtoto msipomtoa hapa tutakutolea sisi. And it will not be pretty. Hamtafurahi. So ikabidi wazazi wa Abraham wamemuongelesha kidogo, wakamtoa akaenda kuishi na ma relatives, afanye hiyo utapeli yake na wizi yake huko, sababu the people hapa kwa village walikuwa wame have enough. You may wonder, huyu Abraham mtoto mdogo hivi ametoa wapi hiyo inspiration ya kuibia watu? I got you. Around the same time, kuna kijana anaitwa Bolo. Bolo at the time is 16. 16 ni mtu wa form 2, si ndio? But at age 16, Bolo was such a badass, alikuwa anaiba na waizi wakubwa. Like waizi wako na ID. Like mwizi anaifanya professionally. Una imagine unanyongwa na mtu ako na assignment ya chemistry. We unapigwa nyongolo na mtu ako na insha ya 2500 words ya kuandika, anakuvuruga proper. But alikuwa mdeadly kwa wizi mpaka watu wakaona hii young talent we will nurture it hapa kuanzia hapa mashinani. So wakamuingiza kwa kikosi. Bolo was the talk of town.
Because we had never seen a boy who's under 18 anaishi maisha safi hivyo. Bolo used to wear the most expensive Timberlands, the most expensive jeans. Alikuwa na macollege jacket za kukam imported at age 16. At age 16, Bolo used to earn more than his dad and his mom combined at age 16. Lakini kutuibia, alituibia. Haya ya, nakwambia hao watu walivuruga hiyo area mbaya. They graduated. Wakakuja wakaanza kuibia watu wapi? Kwa matatu. It became such a thing in the early 2000s. Watu ambao mlikuwa Nairobi at that time, sijui kama mnakumbuka, in the early 2000s watu walikuwa wanaibiwa kwa City Hopper. Wanaingia mkiwa nyinyi wote 33 mnatambarizwa hapo proper. Matatu inapelekwa huko kwa kichaka alafu mnaibiwa nguo. Tuone mtatoka kwa hii kichaka aje. So that was Bolo and his clique of three other people. These three other people were headed by the Don Corleone. His name was Shoti. Keep in mind, he was 6 foot 5. Why they decided to call him Shoti, I have no idea. Si tulipata tu jangili sugu anaitwa Shoti. Alikuwa mrefu, jeneza yake ilibidi sijui wafanye nini miguu zake ndio atoshee. Now, Shoti pamoja na his group of friends decide hii kitu ya matatu, it is making so much sense. Yani at one go you are robbing 33 people at the same time. Ah, this is it. So wakaamua they will never do anything else apart from robbing matatus. So one time wamejipanga vizuri, wameenda pale railways town katikati, kuna stage ya kwenda Riruta Satellite, City Hopper number 4W. Wakaamua this is it, huyu ndio tunaenda na yeye leo. So wakajipanga sawasawa, kikosi ya watu wanne, na wakangojea watu wakaingia kwa hii City Hopper number 4W, wakakaakaa. Wakati vijana waliona imebaki space kama sita saba, wakaingia all four of them. Shoti, the ringleader of the group, akakaa hapa kwa mlango ya nini? Hapa kwa kiti ya mlango. So unajua mahali ukiingia kwa basi stairs ikiwa hapa, kuna kiti inakuwaga hapa hapo. Then two of his guys wakakaa somewhere in the middle. Then Bolo, the 16-year-old gangster, backbench. Now, Shoti was armed. Very nice pistol, ameiweka mahali kwa chambers. One of these two guys in the middle was armed. A very nice pistol, chambers. Bolo, bunduki fake. Alikuwa na bonoko. But this bonoko was so realistic, you had no time to confirm. Like akikupointia kwa uso, hautaanza kucheki, hey, gabe, umeona hii yako? You would not have that time. It looked realistic. So Bolo, backbench with his bonoko, the two guys in the middle, one of them was armed, and Shoti hapa kwa mlango with a gun. Matatu ikajaa, matatu ikatoka Railways vizuri, ikashika Haile Selassie. Watu wa Nairobi mnanipata? Haile Selassie ikaanza kupanda towards Kenyatta. Kufika pale kwa traffic ikaendelea, ikaenda mpaka wapi? Roundabout ya what? Hii ni roundabout ya nini iko hapa? Chiromo? No, what's the mortuary there? City Mortuary, yes? Yes, City Mortuary roundabout. Takes the third exit and joins Ngong Road. Sasa ni kuenda mpaka wapi? Riruta Satellite. Now, if you've been to Nairobi recently, you know, hapo kwa roundabout, once umechukua Ngong Road, there is no stage there. You cannot stop if you're a public service vehicle hapo. But all of a sudden, this matatu comes to a stop. Two men walking. Let me tell you, it does not take seconds for Shoti, the guy at the door, to discover, oh, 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 cops. These ones are officers. In fact, one of them I have interacted with. Walikuwa hata hawafichi, wako in full police uniform, which is Leather jacket, shati checked, trouser ya material na safari boots. Si mnajuanga hiyo uniform? Hiyo mkiona hata muhitaji kuambiwa. Leather jacket, shati checked, trouser ya material, safari boots. Nice. So these two gentlemen walk in very quickly. Shorty discovers they are armed because something was peeping from behind here. Now, hata kama ni nyinyi, hii mishoni itaendelea kweli? Si tumalizane tu nayo hapo. Because Bolo, the Shorty is a smart guy. He turns behind and looks at his boys. The two in the middle and Bolo at the back. And he does this. Hata kama ni wewe, tuko katikati ya mishoni, then nikufanyie hivi. Nimekuambia nini? Chorea. It's not happening. Rada chafu. The two gentlemen in the middle get that signal clear. Crystal clear. Bolo took this to mean it's about to go down. We are ready, wena, we are ready. Yes. Katambe sasa tumejipanga. So immediately Shorty signals the boys and they stand up to alight the vehicle. Sababu mishoni imeharibika. Bro, as soon as these three gentlemen stood up, Bolo from the back, "Oya mulale chini gosane, na sio na sitawaambia tena." Shock on him kuona wenzake watatu alighting the matatu. And now he's there by himself with a fake gun. But since nobody had the time to confirm whether this gun was real or fake, the officers did what they had to do. Let me tell you, walimtandika risasi ya masikio, akasikia cha mkuu. What? In the next couple of seconds, the only person who was lying chini was Bolo. And that is how Bolo came to an end at the tender age of 16. But sasa this is the thing. News reached the village that Bolo died like a boss in this matatu. Bolo took down a few cops with him before he was gunned down. And that's how Bolo alipata legend status. Everybody wanted to be like Bolo, whether they were eight. By not writing it correctly, umefanya nini na hiyo 1 second ambayo umesave? What have you done with it? Mbona usiandike tu FITI? Tujue vizuri unamaanisha fiti. Sasa FTY ni what? Na mnaandikaga hivyo sana nyinyi. Sijui CJUI. Sasa XAXA. Y. Sio hiyo bad. Andika tu vile inafaa. So Kev writes FTY. Ni vile hakukuwa na emojis 2007 angeweka hiyo. Haya. Si mission accomplished. 48 hours later, cop anaamka. First order of business ni kuangalia pale chambers. Bunduki iko? Oh, uliiweka hapo. He discovers, oh my God, I have just lost my peace. Anapigia rafiki yake. Police, bra, I have messed up big time. Nini mbaya? Oh, mtu yangu. Nilichotana, nikachotwa. As we speak, bunduki ya serikali nowhere to be found. Huyo mtu alikuchota, unamjua? Namjua vizuri na Mungu ni mwema. Alibeba tu bunduki akawacha simu. Otherwise angebeba simu hata namba yake singekuwa nayo sababu haiko off head. So unaweza pata hiyo namba hapo haraka faster. Yes, I have it here. Tit, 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 sends the number.
Let me tell you, you think we live in a useless country until you are on the other side of the law. Ndio utajua country yetu ni sophisticated. We have technology. Within hours, they had triangulated her movements to some parts of Riruta Satellite. Within hours, units were deployed on the ground. Before Hadija could say hemoglobin, alikuwa kwa mikono ya polisi. Netted done. Through Hadija wakapata namba ya nani? Abra, ule mwenye alipatiwa bunduki. Namba ya simu, fanya ile mambo. Triangulation, triangulation. Before long they discover Abra is in the vicinity. Units deployed. Kidogo kidogo, Abra is between a rock and a hard place, surrounded. But because Abra looked up to Bolo, and word on the street is that Bolo died like a hero. Alipigana na mapolisi mpaka mwisho. Abra decides, yes, hivyo ndio kanaenda. Unfortunately for Abra, he did not have the item with him at the time. So all he depended on was stones. Let me tell you, Abra bent over to pick up a 9x9 somewhere and he was shot immediately. Don't ask me where, you just know he was bending over to pick a stone. And because he's someone with intent, they added him two more for good measure. Papa. Abra died in the streets of Riruta Satellite like a dog that day. They did not have a chance to interrogate him, but they had Hadija. Abra's best friend, the criminal, Kidogo, is caught in the melee through the conversations they were having with Abra. Triangulation, triangulation. Anapatikana Jamhuri, Jamhuri Estate. Vita, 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 he's shot in the leg. Luckily, he makes it. Hospitali, handcuffed to the hospital bed. Wewe mpaka upone. In the meantime, Khadija, come. Ingia hapa police station. Tupatieni siku 2 na huyu msichana atatuambia kila kitu tunahitaji kujua. Let me tell you, in 48 hours, Khadija had been bembelezwa. Yani walimshawishi, wakamsihi. Aliongea kama kinanda.